Mchezaji wa zamani wa timu ya Vescon, Said Ngao ameanzisha michuano ya soka Kaizen Super Cup ambayo inashirikisha zaidi ya timu 20 kutoka Rabai Kisiritini, eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi. Mashindano hayo yanalenga kuwaleta vijana wa eneo hilo pamoja na kuepusha na utovu wa nidhamu pamoja na utumizi wa mihadarati. Gwiji huyo amewataka vijana kujihusisha na michezo akisema kuwa siku hizi inalipa.
Nimekuja na initiative ya kustart tournament kwa vijana. Tournament yenyewe kama inavyotambulika ni Kaizen Super Cup. Lengo na madhumuni ni kuhamasisha vijana kuacha mambo mengi mengi, kwa sababu sasa hivi kuna uraibu wenye umechipuka ambao umechanganya vijana mbaya sana, to an extent wamesahau kutimiza malengo yao, talenti zao hasa. Kwanza kwa vijana ningependa wajitokeze kwa wingi sana, kwa sababu karne yenye tuko sasa hii mpira unalipa. Mpira ni kazi na ni kama shughuli nyingine ile.
Ngao amewataka wazazi kuangalia wana wao kuhusu michezo akisema kwamba vijana wengi wamefaulu maishani kupitia michezo.
Napenda kuambia wazazi wajaribu sana kusupport sana vijana wao, watoto wao hasa kwa upande wa talents, kwa sababu kuna leo na kesho. Huenda kijana anasumbua upande mwingine, lakini kitalent yako sawa. So ni heri mzazi ujue talent ya mtoto wako na ujaribu kuisupport, tukue karibu sana na wao.
Ngao amemtaka waziri mpya wa michezo nchini Kipchumba Murkomen kuweza kutupa nguvu na macho yake katika vilabu vya nyanjani kuona kuwa wanapata wachezaji watakapo zaidi ya timu ya taifa ya Harambee Stars. Aidha, ameongeza kusema kwamba mbali na kuanzisha michuano ya vijana wa kiume, ana mipango ya kuanzisha michuano ya kinadada. Mshindi wa mashindano hayo atapata kikombe, jezi na mipira, hadi mshindi wa nne atazawadiwa.
Ndiyo, ningeomba sana ajaribu kuangaza vipaji kwa nyanja za chini sana, huku chini, kwa sababu mpira unachezwa mwingi ndio, lakini after all vijana hawezi endelea zaidi kwa sababu wanaona ni kama kupoteza tu wakati, juu hakuna maendeleo yanapatikana kwa mchezo wao. Unakuta kijana ameinuka vizuri kucheza, lakini baadaye anafifia tu huku mashinani. Mshindi sofa ako na zawadi zake. Mshindi wa kwanza ako na kikombe, ako na jazz na ako na mipira. Mshindi wa pili kadhalika, kikombe ndogo, jazz na mipira pia. Watatu watajinyakulia mipira na wanne pia kadhalika watajinyakulia mipira. Hiyo mipango niko nayo. So far nilipata some comments kutoka kwa wenzangu kutoka outside, wakaniambia kwamba nisiangaze sana kwa upande wa wanaume, pia nishirikishe wakina dada. So nilikuja na strategic ambayo maybe huenda ni kama itakuwa introduction. By hii tournament kufika anga za knockout hapo ama quarters, nitahitaji hata kama ni timu kadhaa za wasichana angalau for display, niwatafutie zawadi yao pia waweze kuimarisha kuonyesha talent zao. Afterward hiyo tournament nyingine pia nitawapangia game zao pia, still si wasichana peke yake, hata watoto under 21, under 17 hapo naona nikipanga hiyo ratiba pia.
Kwenye gemu za makundi vijana wa Young Stars wameendeleza ubabe baada ya kuilima Amazon mabao 3-0 katika uwanja wa Mgalla. Wafungaji wa mabao hayo ni Robert Katana aliyefunga mabao mawili mtawalia, huku Eric John akifunga bao la tatu. Nikiripotia runinga ya Fix kutoka eneo bunge la Rabai, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Omar Matano.